Kikubwa zaidi MJ, nimekupigia ukiwa kama mtu ambaye mkongwe na tofauti tu na ukongwe, lakini ni watu ambao mna exposure, angalau umeyafahamu mambo ya nje kitambo.
Hamna tatizo.
Kwa sasa hivi tunavyozungumza, ISHU ya P Diddy imezuka kwa kipindi ambacho tunaikiita watoto wa Gen Z, ambao kuna mengi wasioyafahamu kuhusiana na Diddy, lakini hawa wamekuja kuyafahamu tu ya hapa juu juu na hizi skendo yake ambayo imekuja kumkuta hivi karibuni. Lakini kwako wewe ambaye umekuwepo katika industry kitambo, lakini pia na imani mmeziona toka hatua za awali kabisa za P Diddy na angalau mlikuwa mnaweza kufahamu mambo ya ng'ambo toka kitambo. Nataka kuelezea legacy ya P Diddy kwa mambo ambayo amekwisha kuyafanya mpaka hapa hatua ambayo tunakuja anavuma kwa hizi skendo ambazo zinamkuta kwa sasa hivi. Kwa unavyomfahamu, kwa mengi makubwa ambayo ameshafanya, unaofahamu vipi kuhusiana na P Diddy tunapozungumza mpaka sasa, Master J?
Kwangu mimi basically nadhani nilivyokuwa niko secondary school au ilikuwa university sawa, kwa sababu nilikuwa niko Uingereza.
Ndio.
Kati ya watu ambao waliniinspire pamoja na Dr. Dre, kwangu mimi kuanza kuwa producer ni P Diddy. Kwa hiyo nakumbuka kabisa ilikuwaga Dr. Dre, baadaye akani-influence sana Puff Daddy sana sana sana, na kipindi hicho ndo alianza sasa yeye kuwa kama producer, kwa sababu mwanzoni alikuwa behind the scene kwenye record label nyingine, lakini by the time alivyoanzisha lebo yake ya Bad Boy, yani yeye sana sana alikuwa zaidi ni producer, mambo ya usanii alikuwa bado yeye binafsi hajaanza. Kwa hiyo kati ya watu ambao walini influence sana na wakani inspire kuwa mmiliki wa record label na producer ni Puff Daddy. Naomba niseme ukweli kabisa, ilikuwa ni Dr. Dre na Puff Daddy, na alikuwa ameniinspire kwa sababu ukiangalia mambo alikuwa ameyafanya yalikuwa ni mapinduzi makubwa sana sana. At that time huko nyuma record labels zilikuwa ni za hizi hizi kubwa ambazo zinajulikana, nyingi ni za wazungu, lakini the fact kwamba alienda independent na akafanikiwa na kupitia hip hop unaona, na kupitia hip hop, that was very inspirational. Naomba niseme kweli ilini-inspire hata mimi, ilini-inspire sana. Kwa hiyo movement zake zilikuwa kila kitu alikuwa anakifanya ni kinakuwa kikubwa, alafu anapata mafanikio, na ni mtu ambaye ukimchukulia Puff Daddy, Russell Simmons, unaona, Jay-Z na Damien Dash, hawa wote ni watu ambao sio tu walianzisha independent labels, record labels, lakini walianzisha labels ambazo zinafanya hip hop. You see, that was what was so different. Hawa watu walienda wakaanzisha label, wakawa wana base zaidi kwenye mziki wa hip hop na wakawa successful. Kwa hiyo ukitaja pioneers wa music, the hip hop industry and record labels, na kuwavusha wasanii wa hip hop from one level to another, lazima utamtaja of course Russell Simmons na Def Jam, utamtaja Puff Daddy na Bad Boy, utamtaja Jay-Z na Damien Dash na nani na Roc-A-Fella.
Ndio. Ndio.
Roc-A-Fella. So taka usitake, kwenye historia itabaki kwamba one of the people ambaye alikuwa influential kwenye hip hop industry ni Puff Daddy, na ndo maana anapata heshima kubwa sana sana, and that's why he is the legend that he is, ni kwa sababu ya foundation, kazi ambayo alifanya miaka yote kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi huyo ndo P Diddy ambaye baadaye sasa lebo yake ilienda kufanya hata muziki ya kusaini wasanii wa R&B of course, lakini alibase zaidi, ukiangalia alibase zaidi kwa asilimia kubwa kwenye hip hop. So kwangu mimi ni mtu ambaye aside from haya mambo yaliyotokea sasa hivi, umeona, ni mtu ambaye mimi na namheshimu sana upande wa kazi.
Ndio, ndio.
Unajua tutenganishe, kuna Puff Daddy afu kuna Sean Combs.
Ndio.
Mimi namheshimu sana kwenye upande wa kazi. Unajua wazungu wana msemo mzuri, you can be a great man, Sawa, but you can also be not a good man. Unajua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye amefanya makubwa, kwa hiyo amefanya vitu vikubwa, tuseme kwenye tasnia yoyote.
Ndio.
Ukimchukua hata R. Kelly, R. Kelly is a great man kwa mchango wake aliofanya, but baadaye tukaja kugundua vitu vya personal life vikaonyesha kwamba kwa bahati mbaya as a man is not a good man. Unaona, ndo nadhani ndo hicho ambacho kimekuta hata P Diddy, but you still can take away the fact kwamba hawa watu, hata Bill Cosby, unajua kwenye mambo ya series comedy ni mtu ambaye is a great man.
Ndio.
Haya mengine ya personal life they've made him, we've come to, tumekuja kuona kwamba kwenye personal life alikuwa sio mtu mwema. Kwa hiyo Puff Daddy, R. Kelly, nikimchukua Bill Cosby, they did great things, but unfortunately kwa sababu of jinsi walivyojiconduct kwenye their private lives, ikagundulika kwamba walikuwa sio watu ambao ni wana wema private. So I still respect contribution yake Puff Daddy, it's huge and hamna mtu anaweza akasema atafuta hiyo heshima. Hiyo heshima always it will be there. It's unfortunate kwamba private life yake ndio imekuja kutani, imekuja kuwa tatizo.
Ndio imekuwa tatizo.
Lakini sasa kumbukeni, kuna watu wengi ambao tunawaheshimu, ni basi tu maisha yao private, they have not come to light. Kwa hiyo they got away with it. Kwa hiyo Jay-Z huko aliko huko anajua anaomba Mungu sana, anaomba Mungu sana kwamba mtu asije akafukua makaburi yake, kwa sababu yeye na yeye nimeona kuna tetesi zimeshaanza chini chini, so naona na amejidistance kabisa.
Ndio.
Alafu Puff Daddy ni mshikaji wake kabisa, yani ni mwana,
Ndio.
lakini ukiona Puff, yani kajidistance kabisa from his friend, kwa sababu anajua kabisa wazungu wanasema kinyesi kikirushiwa kwenye feni, kama uko karibu lazima kitakuathiri na wewe. Kwa hiyo naona amejitahidi kujidistance so that feces are not, they don't draw, zisimwangukie na yeye. So but anyway, going back to Puff Daddy, he will always be respected kwa contribution yake, brother. That you can't take away. That is his talent, hicho ndo kipaji chake, alafu na hustle zake, kwa sababu hata ukiangalia ile documentary, kusema kweli, the guy works, unaona kazi anafanya na contribution yake inajulikana.
Ndio. Na ni kubwa.
Yeah, ni kubwa.
Niliona pia kwamba aliingia katika masuala ya producer akiwa na miaka 16 kama sijakosea, katika masuala ya production na nini.
Uptown,
Uptown Record.
Uptown Records.
Ehe, niliona ulikuwa ni msingi mzuri.
Marehemu nani?
Katika studio yako umemiliki pia wasanii pia walikuwa ni wakubwa ambao wamefanya kazi kutoka MJ Records. Lakini kwa upande wa P Diddy pia amekuwa na list ya wasanii wakubwa sana, B.I.G, wasanii kama wakina Craig Mack, wasanii kama wakina Mary J. Blige. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza makundi, achilia tu hip hop, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuweza kusimamia makundi makubwa kama vile 112. Niliona pia Diddy Dirty Money ni aina fulani ya muziki hip hop, lakini pia alikuwa anaweza kusimamia wasanii wa kuimba. Alikuwa na uwezo pia wa kutengeneza hata mnaita choreography, sijui mitindo yake ya kucheza ambayo anayo ya Puffy.
Yes.
Kwa uwezo mkubwa kama huo wa kuweza kumiliki artist wakubwa, Mase, msanii bisho kabisa ambaye tulikuwa tunamwangalia wakati huo, na kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani hata siku moja wimbo wangu tu nisikie sauti ya P Diddy naimba katika wimbo wangu ambao ile Bad Boy Baby. Nilikuwa natamani tu hiyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ya kuweza kuwa na wasanii wakubwa kama hao, unaweza ukaizungumziaje kwamba ana wasanii wengi wakubwa ambao wamefanya vizuri sana katika muziki duniani?
Sasa hicho hapa awali nimeongelea kwamba sio tu kwamba alikuwa anafanya ana hustle, umeelewa? Ukiangalia kiuhalisia, naomba niseme ukweli. Alafu kuna msanii anaitwa Albishua alihojiwa kwenye hiyo documentary, alisema kabisa the guy has no talent. Alimdiss kabisa. Kiukweli, kihalisia, as a musician Diddy ni sifuri, but kipaji ambacho anacho sasa, ndo we're going back to lile neno nilikuwa nasema kila siku, he is a good producer. Hajui kupiga chombo, by the way. Watu wengi sio kama wanajua.
Kumbe.
Ndio maana alibishiwa akamdiss, akasema he doesn't know the difference between a C note and a D note. Akamdiss kabisa. How do I respect a person like that? Lakini sasa kuwa producer ndo unakumbuka mimi nasemaga huhitaji kupiga chombo chochote. A producer anasimamia project, wimbo. A good producer anasimamia wimbo na anajua kusimamia wimbo ukawa a hit song. Sawa? Hiyo ndo kazi ya producer. Producer unaweza kuwa beatmaker mzuri lakini sio producer mzuri. Hujui jinsi ya kutengeneza hit, hujui kwamba huu wimbo utahiti, huu wimbo utahiti. Ndio maana mimi kila siku natoa mfano mzuri kama kwa haraka haraka ili turudi kwenye mada. Marehemu Ruge Mutahaba ndo alikuwa producer wa nyimbo zote za THT. Alikuwa akija kwangu, akienda kwa P-Funk au kwa Mika, yeye ndo anasema kwamba huu wimbo hapana, hii hapa sawa, hii hapa itaenda kufanya vizuri. That's what a good producer is. Na nyimbo nyingi ambazo alisimamia Ruge zinaenda kuwa hit songs.
Ni kweli.
Umeelewa? Lakini Ruge hajawahi kupiga kinanda hata siku moja wala gitaa. Mtu mwingine nitampa mfano ni Fela na BABUTALE na Fela. Wamesimamia projects za record label zao zote, Tip Top Connection na record label mkubwa na hawapigi gitaa, hawapigi chombo chochote. Wana hit songs ngapi wasanii wao? You get it? So hiyo ndio ilikuwa P Diddy. Unaona, P Diddy alikuwa na kipaji cha kusimamia wimbo na project ikawa hit song, na sio tu kwenye wimbo, mpaka mavazi, unakumbuka, mpaka choreography, alikuwa mpaka anafanya branding.
Ndio. Ndio.
Anajua kabisa kwamba Jodeci wakivaa hivi, yeye ndo alikuwa anaamua wale wavae hivi, nyimbo ziwe waimbe R&B, lakini let's mix it with a hip hop beat.
Ndio.
Yote ndo alikuwa anasimamia yeye. That's producing. Ndo hicho kitu wa Bongo mpaka leo wanashindwa kuelewa the difference between a producer and a beat maker. A beat maker makes beats, lakini hasimamii wimbo. Lakini unaweza ukawa a beat maker, a producer na ukawa beat maker. Mfano P-Funk.
Eh?
You get it? He makes the beats, lakini vile vile anasimamia project mpaka inakuwa a hit song, wimbo unakuwa hit song. Sasa hicho ndo kilikuwa kipaji, hicho ndo kipaji cha Puff Daddy mwisho wa siku.
Ndio.
Na ndio maana alipoanzisha lebo yake ilikuwa rahisi yale yale, kwa sababu yeye alianza na Jodeci. Ukikumbuka project ya kwanza aliyofanya, is it Uptown Records, ilikuwa alipewa project ya Jodeci kusimamia, akamsimamia na Mary J Blige.
Ndio. Ndio.
Ndio maana alivyofukuzwa, alivyoanzisha Bad Boy, akajua kabisa, basi ngoja na niendelee kile nilichokuwa nafanya huku, niendelee kuwa producer. Akawa anasimamia projects so kuanzia na nani marehemu nani Biggie. Umeelewa? So kipaji cha Diddy kikubwa sio kupiga kinanda wala gitaa wala kushika mixer. It was knowing a hit song from a missed song. Na and that's what is respected about him, brother. Na watu wengi ndio hicho hawajui kwamba yeye, umeshawahi kumwona P Diddy anapiga kinanda wewe kwenye video yote?
Kwa kweli sijawahi.
Unaona?
Lakini ana sikio na anajua kutengeneza kitu kiko ndani yake hicho,
Na hicho ni kipaji, bro. Mimi naomba nikwambie kabisa hicho ni kikubwa sana because Mungu anaweza akakubariki na kipaji cha kugonga biti kali.
na ni kikubwa sana. Ndio.
Sawa? Lakini wewe ukisimamia hiyo project vocal mpaka promotion inaenda kuwa wimbo wa kawaida. Unaona tofauti? Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa kipaji cha kuwa beatmaker lakini sio producer mkali.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini anaweza kukufanya producer lakini wewe sio beatmaker. Sasa afadhali mimi niwe producer mkali lakini nisiwe beatmaker kwa sababu it means you go and make more money. Ndo P Diddy sasa. Kwa hiyo I respect him for that, brother. I respect that. Ukiangalia kote pale, yeye alikuwa tu anasimamia Gary, brother. Anajua kabisa, yo, this hii hapa ndo yenyewe. Nikienda kuipush is a hit song. And no, tunarudi tena to what you say. That's why alikuwa na roster kubwa sana ya wasanii and all of them walikuwa wanafanya vizuri because he was a good producer. Ndio maana wasanii wa Bongo nawaambiaga, just because wewe ni msanii unaanzisha record label, it doesn't mean record label itafanya vizuri, brother. Mungu anaweza kuwa amekujalia kipaji cha kuimba vizuri au kurap vizuri, but you are not a good producer. And in order to have a record label ambayo inafanya vizuri, ni lazima kama wewe ni msanii uwe producer mkali vile vile. Umeona tofauti? Ndio maana lebo chache sana Bongo zinafanya vizuri.
Ndio. Eh, sahihi.
Hey, that's the struggle.
Sahihi kabisa. Kuna kitu kingine pia cha msingi cha kuhusiana na neno remix.
Neno remix anapewa Diddy, anapewa sifa kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa neno remix. Kwa ufahamu wako wewe ukiwa pia ni producer, alifanya nini kwamba mpaka leo anapewa title ya kwamba yeye ndio ambaye ameinvent neno remix? Unachofahamu alifanya nini katika muziki?
Ni kwamba tu unajua, kwa sababu alianza huko huko na kina Jodeci na Mary J Blige. Unajua wale walishaimba zile R&B pure. Sasa yeye akachukua zile vocal akasema, bwana, mimi nataka kufanya remixes of this song so that they have a more hardcore feel, yani street feel. Kwa hiyo ilianzia huko kwenye Jodeci na kina Lady JD na Mary J Blige na Mary J Blige. Watu wakaona wow, yo, watu wakawa wanatoa nyimbo zao za R&B, by the way, unaona, na ile R&B pure, alafu they're like, okay, acha ikae kwenye rotation, ukiona inaanza kushuka, let's give it to Diddy. Umeelewa? Kuongeza shelf life ya wimbo kwenye soko, hebu tumpe Diddy bwana hapa a remix the beat, alafu usually alikuwa anaongezaga a rapper, umenielewa? Lakini ilikuwa ni mbinu ya biashara kuongeza shelf life ya wimbo.
Ndiyo.
Unajua wimbo unapanda, ukiona unaanza kushuka, unampa P Diddy, anafanya remix, anaweka rapper, dude linarudi tena on top of the charts.
Na ilikuwa ni nzuri kuwakamata watu wa R&B, wapenzi wa R&B, lakini kuweka na watu wa rap kwa pamoja. Kwa hiyo ni akili kubwa sana ambayo anayo Diddy.
Thank you sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ndo gap, yani hiyo ndo niche ambayo alikuja kujitengenezea kwenye remixes.
Sawa. Sawa, sasa tumalizie na hili swala la 50 Cent kuingia katika uchochezi na kupata clip mpya za video ambazo na kutengeneza hii filamu yao ya The Reckoning.
Yeah.
Wewe unaona kwa 50 kuingilia hili swala na kufanya hivyo, kwa maoni yako ni yapi? Lakini kwa haya ambao pia yanampata P Diddy, maoni yako ni yapi kiujumla kwa sasa?
Ah, unajua nini? Kwa haraka haraka ukiangalia utaona, ah, sasa 50 kwa nini anafanya kitu kama hicho? Lakini lazima ujue historia ya hawa wawili. Unajua hawa, ukishajua background context, ukiwa na context ya hawa watu wawili wameishi kivipi kuanzia zamani, utaelewa kwa nini 50 kafanya hivyo. Umenielewa? Wana beef yao ya muda mrefu sana, ya muda mrefu sana. So mimi sishangai kwa sababu 50 has been trolling kwenye social media P Diddy hata kabla hii kesi haijaanza. Umenielewa? Na watu wamekuwa wanaongelea hizi issue za kwake, sio yeye tu, sio tu 50 Cent. Angalia hata yule Dave Chappelle, ukiangalia alishawahi kufanya whole special kuhusu vitu ambavyo Puff Daddy anavifanya hivi ambavyo vimekuwa documented. Watu walikuwa wanajua kwenye industry bro, walikuwa wanajua na watu wamekuwa wanaviongelea. Mase kaandika kitabu, sijui wabongo wangapi wameshaso Mase amekataa sio kwamba alikataa, alisema kwenye documentary, "I really don't need to be interviewed.
Meza alikuwa na mengi.
If anybody wants to know anything, nenda kasome kitabu." Vitu vyote ambavyo vimewekwa kwenye documentary hii hapa, Mase ameshaviandika vingi, asilimia zaidi ya 90 Mase ameshaviandika tena na zaidi kwenye kitabu chake. So issue ya Diddy imekuwa inajulikana, watu wamekuwa wanapaza sauti, sema kama vile zimekuwa wanapotezewa. 50 kufanya hivi ni makusudi, kwa sababu yeye ana beef ya muda mrefu sana na Sean Combs, muda mrefu sana. Kwa hiyo hapa ameona opportunity ya kumthrow under the bus and make money. Of course 50 afanyagi vitu bure. Kwa hiyo kaona bana, mimi ngoja nikuanike cha kwanza, cha pili nitatengeneza hela kwa kukuanika. That is 50. Yani huyo ni classic 50 Cent. 50. Yani kwamba kamdiss rival wake, alafu I'm gonna make money off of this too. Yani I see, inauma sana bro, inauma, si inauma sana. Lakini that is 50. Huyo 50 tunamjua yuko hivyo tangia zamani, na kwa sababu ya background yao wangekuwa ni marafiki alafu 50 akafanya sawa, lakini wana beef ya muda mrefu sana. Kwa sisi ambayo tunawajua for over 20 years ni kitu cha kawaida, wala mimi nishangazi. Yeah.
Sawa.
Lakini sasa tuone lawsuits zitakuwaje.
Kwa sababu kitu kama hichi unaenda kumchafulia mtu jina, sawa? Defamation, yani unamchafulia mtu jina. So I hope, I'm sure kuna lawsuits zitatokea sana, zitatokea sana between Puff Daddy na mama yake, kwa sababu wamechafuliwa sana kwenye document. So tutaona 50 atazihandle kivipi.
Ni kweli.
Yeah.
Baada ya kuanikwa wazi skendo za Diddy, ulipokea vipi mambo yake ambayo yaliyotokea, na vile vile pia unaweza kuwa na ushauri gani kwa watu wetu maarufu kwa hapa Bongo tukilinganisha na mfano wa kesi ambayo inamkuta P Diddy?
Ah, ni kukumbushana tu brother. Unajua pale unapokuwa na jina na pesa unahisi kama uko invincible. Unaweza ukafanya vitu ambavyo havina maadili and then so what? Utafanya nini? Wewe una pesa, una jina, unafahamiana na watu wazito kwenye society. Yani you think kwamba you are above the law. Unajua wengi wengi tukipata fame and money unaanza kuhisi kama vile kuna vitu fulani unaweza ukafanya alafu havina consequences, na unaonea wale watu ambao wako chini, unajua chini yako. Kwa hiyo kwa Puff Daddy it's not just hizo issue za sexual activities, ni vile vile hata kwenye biashara. Unajua you can tell kabisa wasanii wake walikuwa walipi, unaona ni kitu ambacho naona aliona, ilifika sehemu aliona kabisa what you gonna do. Unajua Mase kashalalamika kutokulipwa, marehemu nani, nani ulimtaja hapo, the rapper kuja kufariki, Craig Mack.
Craig Mack au Biggie?
Yani Craig Mack ndo alitia huruma sana, mpaka alilia ambavyo vitu ambavyo amefanyiwa. Kwa hiyo umeniuliza what do I think? I respect, yani I respect mchango wake kwenye industry, but how he did it sijapenda brother, sijapenda.
Ulijisikiaje baada ya kusikia habari?
Amekuwa mwizi, halipi watu, yani anawaswindle through contracts. Ndio maana I'm really hoping kwamba ataweza kucontext vitu vingi, kwa sababu it's not just how hiyo issue iliyotokea na wanawake, unajua kuweka pills in women's drink ili unajua tena vitu ambavyo vimeonyeshwa mule, physical abuse of women, hivyo ni vitu ambavyo yani wewe acha tu. Lakini hata kwenye upande wa biashara ukiangalia, alikuwa halipi wasanii wake, na and it's true, wamekuwa wanalalamika kwa muda mrefu sana. Why not pay your artists? Umeelewa? Kwa nini usiwalipe? I mean, he was making hundreds of millions, lakini unasikia kabisa Craig Mack ilifika sehemu eti mke wake anasema mke wake amemwomba hela akatoa bunda hapo, ana ball thousand, akatoa bunda akachomoa, ilikuwa sijui $50 sijui $100, eti ndo unampa msanii wako.
Bowling.
Bra, bra. Saa nyingine sisi Tanzania tuna misemo mizuri sana, hizo ni laana yanayomtokea sasa hivi ni laana, unaona, ni laana yote yale ambayo alikuwa anafanya kule kule juu. Sasa tunarudi sasa kwenye utu. Unaweza kuwa sisi tulikuwa tunaona tu mafanikio yale, kumbe ulikuwa watu huwalipi, suppliers huwalipi, artists huwalipi, wengine wengi wameibiwa publishing, if you know what I mean. Wengi sana kawaibia publishing sana na wanalalamika sana.
Na kwa ambaye afahamu kuhusiana na publishing, unaweza ukatupa kidogo akaweza kufahamu ukijua publishing unakuwa unamaanisha nini?
Yeah, kwa sababu kwenye wimbo kuna composers alafu kuna master.
Ndio.
Unajua master ni wimbo kama wimbo ule wenyewe na hela ambayo inaingiza. Kwa zamani unauza CD au tape, umeelewa? Lakini kuna kitu kinaitwa publishing ambacho sasa kinatokana na performance ya nani na kwenye royalties, kwenye ikipigwa kwenye radio, TV au any public space. Kule wale composers alotengeneza biti, alotunga mashairi, wale wote wanakuwaga na hela yao tofauti na hii ya huko kwenye master. Sasa hiyo ndo muhimu kwa sababu kwa msanii siku ambayo shelf life yako imeisha, yani sitaki kutumia neno baya, yani umeshachuja.
Ni sawa tu.
Yani publishing is what feeds you for the rest of your life.
Yaani hamna kitu muhimu kwa msanii kuwa nacho kama umeandika wewe mashairi, lakini kama uliandika, unajua kuna wasanii wengi wanaandikiwa. Kama Mariah Carey sio mwandishi, ni mwimbaji tu. Mungu akumpatia kipaji cha. Kwa hiyo watu ambao wanakula publishing ni wale ambao they wrote the song. Hey, yeye anaendelea kulipwa off of mechanical rights kwenye master kama an artist, lakini yeye hapati kitu huku kwenye publishing kwa sababu hajaandika, yeye haandikaji wimbo.
Ndio.
Hata huyo marehemu Whitney Houston ilikuwa hivyo hivyo. Ndio maana nasema publishing ni muhimu sana kwa msanii kwa sababu especially wasanii wa hip hop unajua wanaandika nyimbo zao.
Ndio.
You have to own your publishing. Nilikuwa naangalia juzi an interview Erick Sermon, kama unamkumbuka, producer na hip,
Yeah, yule macho fulani hivi, macho yake kama paka hivi.
yani anasema Green Eyed Bandit wanamuita. Anashukuru kwa sababu hakuchukua hela nyingi kule nyuma, hakuwa na tamaa kwamba bwana take $10 million. Yeye alisema, "Nah man, mi naomba tu ni sign mkataba kwamba I keep my publishing," kwa sababu nyimbo alikuwa na produce yeye, beat anagonga yeye, alafu mashairi anaandika yeye kwenye verse zake. Anasema mpaka leo that is what is feeding him, na anaishi maisha fresh kabisa. Alikuwa anasema, bwana, I can easily earn over $1 million kwa kukaa tu nyumbani off of my publishing. Umeona? So that is what is it. Sasa hiyo ndo P Diddy obviously alikuwa anajua yote haya, alishajifunza from Uptown kwamba what is important is you keep the masters and publishing, sio tu masters and publishing. Sasa wengi kawaibia from masters. Masters ni ya Bad Boy. Unajua kama label ndo inalipia kazi, the master belongs to Bad Boy. Lakini publishing kwa wale wasanii ambao walikuwa wanaandika au kwa wale watu ambao walikuwa wanaandika the lyrics na composing the melodies, wengi brother kawaibia publishing, na ndio maana ni tajiri. You get it? Hata unaona sasa hivi anapokuwa yuko jela, Bad Boy is still making money off of the masters and publishing.
Bado anaingiza pesa.
Hey, watu wanafikiri atafilisika yule. No man, he still has a catalog. Ile catalog yote kuanzia Biggie, Craig Mack, sijui Total mpaka kwa kina Mase, ile catalog yote, hela za mechanical rights na ni performance rights zote zinaingia Bad Boy Records. So he's still making money. Na juzi nimeona private jet yake, si private jet ile bado ya kwake, it's being rented out, brother. Hey, it has made over a million. Yani yule bado anatengeneza hela. Ndio maana anasema kwenye upande wa biashara you have to respect him, ni mjanja, ni mjanja sana. Lakini ukiwa unalalia watu brother, naomba nimalizie. Ubaya wa biashara, ukiwa unawalalia watu, trust me, mwisho wako hautakuwa mzuri. Mungu always, Mungu yupo na watu wanafikiri kwamba namuibia msanii wangu, ah, hamna mtu anajua. God is looking at you. God is looking at you. That's why karma will always catch up with you. Asante.
Asante sana Master J kwa kuwa nasi hapa 7 Media kwa siku hii ya leo. Mimi nikutakie kila la heri na majukumu yako
Asante bwana. Pia.
yanayokukabili kwa sasa. Asante sana, siku njema.
Amina, amina. Sana. Na wewe pia brother, asante sana.